Okay, sawa. Hapa nipo katika kijiji cha Korongwe na kama umati unaouona huu hapa wote ni wana Simba na wapo hapa kwa malengo ya kusherehekea siku ya Simba Day. Mzee samani, unaitwa nani na we ni nani katika hii hapa nafasi?
Mimi naitwa Prosper Fulgence Kirumba alimaarufu CCM Kirumba. Mimi ni msemaji mkuu wa kikundi hiki cha wanasimba hapa Korongwe.
Okay, upande wangu wa kushoto pia na mdau mwingine wa Simba atajitambulisha mwenyewe na kusema kama ye ni nani. Sasa mzee, unaitwa nani na we ni nani katika hii hapa?
Mimi naitwa Chele Pascal Kaposwe, ni mzee wa Simba kwa maana ya kijiji cha Korongwe ambayo ni tarafa ya Kirando, wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa.
Najua hii yote hii hapa ni shauku ya kuiona Simba mwaka huu. Hivi tuje kwanza kwenye hilo hapa, unawezaje ukaielezea Simba ya mwaka huu?
Kwa mwaka huu inaonekana tumefanya mambo makubwa kabisa. Simba amefanya mambo makubwa ambayo ni ya kutisha. Sherehe yetu imefana, imekuwa ni ya mfano Afrika nzima, lakini pia kutokana na usajili uliofanyika safari hii, tuna kila sababu ya kufanya mambo makubwa kwenye ligi kuu hata kimataifa zaidi.
Ukiangalia saizi Simba usajili waliofanya wamefanya sana katika nafasi kuanzia namba 8 kwenda mbele, si ndivyo? Sasa sijajua hapo unahisi kama kocha anaweza akapata ugumu gani katika hilo hapo?
Hakuna ugumu kwa sababu kuna professional ambao wamesajiliwa wenye uwezo mkubwa, mfano kama Nelson Okwa ni mchezaji maarufu sana ambaye anakuja kubeba majukumu ya namba 8. Ukimtaja Augustine Okrah ni winga machachari ambayo ana uwezo kuzidi hata Nixon. Tuna matumaini makubwa kwamba mwaka huu tunafanya mambo makubwa hasa kimataifa.
Okay, sawa. Labda upande wa pili tunaongelea kuhusiana na swala la Simba Day, sawa? Simba Day kama Simba Day, wewe unaionaje sikukuu kama hii hapa ya Simba Day?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha usiku ya leo kwa maana ya Simba Day. Lakini tunasema hivi, mwaka huu inawezekana kabisa kombe sisi makombe yote matatu tukayabeba, aidha mawili tunaweza tukayabeba, na wenzetu tunasema tu safari hii wajiandae, sio kama vile walivyofikiria Simba ya mwaka jana aidha muhula uliopita kwamba wanaweza kawa hivyo, lakini sana tunakwenda sana kwenye kombe la Afrika, aidha klabu bingwa ndiko sisi tunategemea kwenda. Hawa wenzetu ni watu wa kawaida, sisi tunakwenda maji marefu, sio kama haya wanayoyafikiria wao.
Okay, sawa. Labda upande kuna baadhi ya wachezaji wameachwa, unaangalia Mugalu pale, ukija upande mwingine Kagere kaachwa. Wewe unaona vipi? Je, wale waliosajiliwa wanaweza wakaziba pengo la Kagere?
Kocha ni mjanja sana, yani anaona kabisa, yani alivyowacha wale vidume wale, amewachukua wazungu, amewachukua kina Filo na uwezo sana kwenye kombe la Afrika wenyewe naiweza hiyo timu madhara. Yaani kocha ni mtaalamu sana. Ameshaizoea hewa ya Tanzania. Na mzungu aliyekuja sio aishafahamu, ni mzoefu wa nani wa Tanzania muda wote kwenye soka la Afrika anacheza bilabu na bilabu. Kwa asumbuliwi na hewa, hali ya hewa.
Na nini mtazamo wako kwa ligi ya mwaka huu?
Mimi niseme mtazamo wa sisi wana Simba. Sisi wana Simba kwa mtazamo wa safari hii tunaamini kabisa tutaweza, lakini tulikuwa tunaomba viongozi wetu wa Simba kwa maana ngazi ya juu taifa kule, kwa maana ya Dar es Salaam, wajaribu kuangalia na sisi huku vijijini, sababu hapa tulipo tuko mwambao wa ziwa Tanganyika, kwa maana ni mpakani na Kongo DRC, lakini tunaienzi Simba kwa asilimia 100. Kama hivi unavyoweza kuangalia mwandishi wa habari, hapa tulipo toka jana watu hatujalala, tuna karibuni takribani wiki 2 tunaiandaa Simba. Hivi unavyoangalia hapa tulipo ni nje, lakini ndani humo kuna mambo ya hatari. Kumbe tunaomba viongozi wa Simba wajaribu kutuangalia na sisi huku, ikiwezekana hata kadi zile, ili kutaka watu kuwa wanachama hai watuletee huku. Safari hii tunaweza tukashinda, na wanachama ni wengi sana sana sana. Asante sana mwandishi wa habari.
Okay, naona hapa kuna bibia yuko hapa moja kwa moja, mshabiki wa Simba kindakindaki. Aisee, bibi unaitwa nani?
Naitwa Esther Paulo Vincent.
Esther Paulo Vincent, nini mtizamo wako kwa ligi ya mwaka huu hapa, hasa ukiangalia usajili aliofanya Simba ni usajili mkubwa, unaweza ukasema usajili dume. Hasa kwa upande wako unaiongelea vipi Simba?
Yaani mimi nina furaha na usajili wa Simba na nina 100% kwamba upande wa pili wajipange. Kwa sababu mwaka huu ni wa kwetu.
Ni kweli kama unavyosema, lakini hivi unaweza ukanitajia hata wachezaji wawili ambao unasema kabisa hawa hapa aisee ni moto kuotea mbali pale Simba?
Pale Simba kwanza moja, pale katikati wakiniwekea Sako, alafu huku pembeni wakaniwekea Peter Banda, alafu kule kwa mbele wakaniwekea striker wangu ambaye ninamwamini, mzee wa kuingia uwanjani, yule mkongo mwenye mwanya Akikaa pale mbele pale, yani nakubali mambo yatakuwa vizuri sana.
Okay, kwa nyuma hapa na mheshimiwa mwingine hapa yupo anapasha pasha misuli moto, naye mwenyewe Simba kindakindaki mwili nyumba. Sasa unaitwa nani sasa?
Naitwa Deodatus Katumbo. Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki kutoka hapa Korongwe. Naomba tu mimi taarifa yangu ninayoiomba, naomba tu kwa mkuu wetu wa kilabu au rais wa kilabu, tunachoomba dirisha dogo kwa namna iwayo yoyote, mimi mchezaji ambaye namhitaji na ninayemtaka arudi Nixon.
Nixon. Kwa nini Miquissone?
Nixon namhitaji arudi kwa sababu Nixon akiwepo na Chama akiwepo na Osman akiwepo na yule mzungu akiwepo, nafikiri FIFA ya klabu bingwa tunaenda.
Ndio.
Ndio.
Labda kitu kingine mnafikiria nini kuhusiana na swala la kuanzisha tawi labda hapa hata timu kama ikitoka huko ipange safari kwa ajili ya kuja mazingira hapa kuwatembelea?
Hilo tunalifikiria kwa sababu tayari tumeshaanzisha na tumeshajenga tayari kipande fulani hivi cha kusimamisha bendera pamoja na uwanja wa tawi tayari tumeshatengeneza hivi, sio muda mrefu tunaenda kuzindua. Tunaenda kuzindua kabisa, yani ule uwanja wa tawi ili ijulikane kabisa hili ni tawi la Korongwe, ili hata kama anapokuja mtu kama wewe ulivyokuja hivi mwandishi wetu, tunajua kwamba tayari yupo katika tawi ambalo linakubalika, ambalo lina washabiki walio wengi ambao wanaipenda klabu ya Simba.
Labda nini neno lako kwa upande wa pili pale?
Kwa upande wa pili mimi nasema tu, yani kama jinsi ilivyo tu, hawawezi. Watu wache tu tupite.
Na tarehe 13 nini mtazamo wako tarehe 13 nini kinaenda kutokea?
Tarehe 13 mimi nimesimama kwenye ushindi, lazima tushinde tu. Hata kama walitushinda hii ngao ya jamii iliyopita, lakini hii tunayokwenda tunaenda kuwashinda.
Lakini ukiangalia upande wa pili pia kule kuna usajili mkubwa sana umefanyika pale. Nadhani mwenyewe unaangalia. Kuna wachezaji kabisa ambao wamewahi kucheza kabisa ligi kuu Uingereza kule, saizi wako pale akina Bigrimana. Hivi nini mtazamo wako mechi ya tarehe 13?
Hii bwana ni Simba. Hii ni Simba, ni mnyama mkali katika poli. Sisi hatuogopi kwa chochote lolote, hata kama watakuwa wamesajili nani, lakini tuna uhakika wa kushinda tarehe 13, tuna uhakika wa kushinda. Na pia angalia we mwenyewe, kipindi tunacheza na wale Orlando, mimi nilikuwa Dar es Salaam, niliangalia ule mpira. Kwa hiyo Simba sio ya kutania na wala sio ya kufikiria, ni kwamba safari hii tunaenda kushinda, hata kama watakuwa wamesajili nani. Mimi ninaamini uwezo wa kocha tulionaye, amesajili kisasa, kwa hiyo tunaenda kushinda.
Sport Club mabingwa.
Kindakindaki. Ndio.
Ndio.
Angalia sana mwanangu, maana tarehe 13 tunaenda kuwa na mechi, si ndivyo?
Wao wamelewa mwana Simba Sport Club mabingwa.
Kindakindaki. Ndio.
Ndio.
Angalia sana mwanangu, maana tarehe 13 tunaenda kuwa na mechi, si ndivyo?
Wao wamelewa sifa.
Wamelewa sifa kiaje labda?
Yaani wamelewa sifa, mwaka huu wametufunga goli moja tukadraw mara mbili. Sasa mwaka huu ni wao wajiandae, wanataka.
Shabiki wa Simba kindakindaki.
Vibaya sana.
Haikuwi ugumu katika masuala ya siasa na masuala ya ushabiki,
Haiwezekani kwa sababu mpira ni mpira na siasa ni siasa.
si ndivyo?
Ndiyo ilivyo.
Labda twende moja kwa moja, unaichukuliaje hapa Simba Day ya mwaka huu hapa tofauti na Simba Day zilizopita?
Mimi naona ya mwaka huu kali, haijawahi tokea kwenye hii dunia, na nadhani Simba imekuwa brand yake imebadilika kabisa,
Haijawahi tokea. Na muono wako ni upi hasa kuelekea ligi kuu?
na mafanikio yapo mazuri kwa sababu usajili naona unatosha na unaridhisha.
Na ni usajili upi ambao umekuvutia zaidi?
Mimi pale yupo Okra na pamoja na Papi Sako na Kibu Dennis, nawaamini sana na ninawamisi mno.
Na ni mchezaji gani upande wa pili yani aliyopo Yanga una miss kama da huyu hapa mchezaji kwamba angelikuwepo Simba, mchezaji gani?
Labda kidogo kama vile Salum Saitoto kidogo namuonaona ingekuja pale ingekuwa na makubwa zaidi.
Niseme nashukuru sana, nashukuru sana.